Wanafunzi wametakiwa kujikita katika suala zima la elimu na kuachana na mambo yasiyofaa. Hayo ameyasema mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa katika kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa iliyofanyika katika uwanja wa Mao Zedong wilaya ya Mjini Unguja. Amesema lengo la kampeni hiyo ni kuwaelewesha vijana kwa kuwajengea uthubutu wa kupinga udhalilishaji kwa vijana wa kike na wa kiume.
LIKIKUAMBIA maneno ya utovu wa adabu sema. Na hii message si kwa watoto wa kike tu, na watoto na vijana wetu wa kiume. Acheni kulishwa vipipi vipipi hivi. Vijana wetu wa kiume, nyinyi tunawategemea sana. Niwaombe sana, nimalizie, walimu, walezi na wazazi, tusione muhali kuwaasa watoto wetu, na sisi iwe sehemu ya kuyalani mambo haya wazi wazi. Wakati mwingine tunapoyalani mambo haya ya udhalilishaji tunapata na matusi juu. Msichoke, msivunjike moyo. Mapambano yoyote, udhalilishaji huu yawezekana una na mikono ya watu, bado tulaani kabisa wazi wazi matendo ya ubaradhuli. Tuwe tuna uthubutu wa kusema maneno haya, lakini tulani vitendo vya kudhalilishwa watoto wetu wazi wazi, wawe wa kiume wawe wa kike. Mambo haya yasizungumzwe kwenye vikabati, yazungumzwe pale panapostahili. Kukaa ukawa unayazungumza kwenye vipenyo penyo hayatasaidia kitu. Na kwa nini unayazungumza katika vipenyo vipenyo kama unajiamini? Tusivunjike moyo, wazazi na walezi, hususan makamanda wetu, yasemeni, yalaanini bila ya woga. Na sisi viongozi wenu, nataka niwahakikishie, hatuhofu kupoteza nafasi zetu kwa kuyalani haya. Tutayalani wazi wazi.
Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mjini Magharibi RPC Richard Tadeo Mchomvu amesema kuwa kampeni ya Tuambie Kabla Hawajaharibiwa atahakikisha inafikia vijana wote kwa kupitia katika skuli, vyuo vikuu na kwa jamii kiujumla.
Udhalilishaji ambayo ameripotiwa kwenye vituo vyetu vya polisi, watoto ambao wana miaka 0 mpaka miaka 5 waliodhalilishwa ni 16 kwa kipindi hicho cha miezi 9, lakini watoto wenye miaka 6 mpaka 10 waliodhalilishwa ni 27 kwa matendo ya kubaka. Watoto wenye miaka 11 mpaka 14 waliodhalilishwa ni 91. Shida ilipo ni kwa vijana hao ambao tuko nao hapa leo, kuanzia miaka 15 mpaka miaka 17, watoto ambao wameripotiwa kudhalilishwa ni watoto 256. Idadi hii ni idadi kubwa, na ndio watoto ambao tuko nao hawa, na ndio haya ambao tumeyaona hapa wakati wa maigizo lakini na ngonjera, kwamba tuko katika hali mbaya, na tunaofanya hivyo kama ambavyo mmeona, wazazi wanashiriki kwa kiwango kikubwa, majirani wanashiriki, wale wanaojifanya ni watu wema wanawafundisha watoto taaluma mbalimbali za kuwasaidia kwenye maisha yao, wanatumia nafasi hiyo kuharibu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tatizo hili ni kubwa. Katika matukio ya kulawiti hali iko hivyo hivyo kwa watoto wa kiume, watoto wenye miaka 0 mpaka miaka 5 waliopata madhara hayo ya kulawitiwa ni 11, wenye miaka 6 mpaka 10 ni 36, miaka 11 mpaka 14 ni 44, miaka 15 mpaka 17 wako 29.
Kwa hiyo mnaona jinsi ambavyo hili kundi la watoto ambao wako shule za msingi, ambao wako shule za sekondari, ambao wako vyuo vya kati walivyo kwenye hali mbaya. Na sababu hizi, hali hii inasababishwa na uelewa mdogo. Kama ulivyoona pale, mtoto anakuwa na ugumu, lakini anapopewa pesa, anapoahidiwa vitu vya thamani, anabadilika kabisa, utu wake anaupoteza. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama jamii kufikisha elimu hii kwao ili wajitambue, waone umuhimu wa maisha yao.
Akizungumza kwa niaba ya naibu waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar, Faridi Ali Mohamed amesema Wizara ya Elimu inaandaa mafunzo maalum ya kuelimisha wanafunzi ili kufichua vitendo viovu kwa jamii.
Kwa kweli Mheshimiwa Kamishna, vitendo vya udhalilishaji kwenye taifa letu ni gumu sana, na nikwambie kwa kweli sisi Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali tumejiandaa na utatuchoka wewe. Lakini Wizara ya Elimu kupitia ofisi ya Baraza la Elimu imeandaa kampeni kabambe. Nadhani na hii tutaichukua twende nayo kwa pamoja, kwa sababu sisi na nyinyi tunawalinda watoto hawa, ambayo nafasi yangu mimi na yako wewe ndiyo za kwao wao baadaye. Sasa kama hatutawalinda hawa, tukawaachia watu waendelee kuwaharibia ndoto zao, haitakuwa busara kwetu sisi kama tuliopewa mamlaka na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi niwaambie kwa niaba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nasi tutaunga mkono hii kampeni, tutapita skuli kwa skuli, darasa kwa darasa, mwanafunzi kwa mwanafunzi, kuona ni jinsi gani wanafunzi tunawaelimisha ili waseme sasa basi udhalilishaji, na hatimaye tuwe na zero udhalilishaji Zanzibar.
Kwa upande wake, kamishna wa jeshi la polisi Hamadi Khamis Hamad amesema kuwa elimu hiyo ni kuwajenga vijana kimaadili, kiakili na kihisia dhidi ya watu wenye urubuni kwao. Hata hivyo, amesema kuwa serikali wakishirikiana na dawati la jinsia na watoto watachukua hatua kali za kisheria na hawatomvumilia mtu yoyote atakayefanya vitendo hivyo vya ukatili na udhalilishaji. Nao wanafunzi walioshiriki katika kampeni hiyo nao wameungana kwa kusema,
Hidi tazidi kusoma na kujielewa pia.
Hiyo tunaomba jamii, wananchi, serikali wachukuliwe hatua kali kuhusu hawa wanaofanya matendo haya bila kuzingatia kama huyu kamwingilia kimwili au kinini. Pia huu udhalilishaji sio wenyewe, saa nyingine tunasababisha wenyewe kujizalilisha. Sio lazima mtu azalilishwe, sio wenyewe pia tunaweza kujizalilisha. Kwa vipi? Kwa kuacha mila na tamaduni zetu. Utamkuta mtu wa Kiafrika, mtoto wa Kiafrika anavaa mavazi ambayo kutoka nchi nyingine, pengine mtu atavaa nguo fupi, pale atakuwa ni rahisi yeye kufanywa kitendo cha udhalilishaji. Kwa hiyo pia Waafrika tuacheni mila potofu ambayo tufuate mila na tamaduni zetu, kwa sababu hili pia linapelekea sio wenyewe kujizalilisha.
Kampeni ya Tuambie Kabla Hajaharibiwa imeambatana na matembezi yaliyoanzia Mnazi Mmoja Hospital hadi kuishia katika uwanja wa Mao Zedong. Nikiripoti kutoka uwanja wa Mao Zedong, ni mimi Aliyemrishoali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.